Karibu millardayo.com na ITV kwenye uchambuzi wa magazeti leo Juni 9, 2016, tukichambulia habari ambazo zimemake headline kwenye magazeti ya Tanzania, ambapo tupo na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Mimi ni Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema mpango wa kunja ndita, bajeti ya mwaka 2016 2017 ni shilingi trilioni 29.5 jumla ya mapato yatakayokusanywa. Habari nyingine inasema polisi yawazuia Mbowe Lema kuingia ofisini Shinyanga. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Zitto adaiwa kutoa maneno ya uchochezi. Na tukiangalia katika ukurasa za ndani wa gazeti hili katika ukurasa wa pili, habari inasema bajeti ya kufunga mkanda. Serikali ya awamu ya tano jana iliwasilisha bungeni bajeti yake ya kwanza kwa mwaka 2016 2017 ikibainisha hatua mbalimbali za kufunga mikanda katika matumizi ili kuhakikisha inafanikiwa kupata shilingi trilioni 29.54. Kwa mara ya kwanza tangu kurejeshwa kwa siasa za ushindani, hotuba hiyo ya bajeti ilisomwa bila ya wabunge wa vyama vya upinzani kuwemo ukumbini kutokana na kususia vikao vinavyoongozwa na naibu spika Tulia Ackson. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi, habari inasema polisi ya wazuia Mbowe Lema kuingia ofisini, viongozi na makada wa Chadema waliokuwa wakisafiri kutoka Kahama kwenda jijini Mwanza jana walijikuta wakishindwa kuingia kwenye ofisi za chama hicho mjini Shinyanga kutia saini kitabu cha wageni baada ya jeshi la polisi kuzuia shughuli yoyote ya chama hicho mjini humo. Waliokumbwa na adha hiyo ni pamoja na mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe, katibu mkuu Vincent Mashindi na wabunge Godbless Lema, Esther Bulaya, John Heche, Halima Mdee na viongozi kadhaa wa kitaifa wa chama hicho. Na ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini Nipashe nalo limeandika hapa kodi tu, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango jana aliwasilisha bungeni bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano, na habari unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine pia inasema maboresho makubwa jeshi la polisi yaja, wapinzani wasusia bajeti kwa mabango. Habari hizi unaweza kusoma katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia katika kurasa za ndani wa gazeti hili katika ukurasa wa pili, habari inasema deni la taifa lafikia dola bilioni 20.94. Serikali imesema licha ya deni la taifa kuendelea kuongezeka, lakini bado ni himilivu. Akiwasilisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016 2017, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango alisema hadi Machi mwaka huu deni lilifikia dola za Kimarekani bilioni 20.94 ikilinganishwa na dola za Marekani bilioni 19.69 Juni mwaka jana. Habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema pato la taifa la paa, mfumuko wa bei wa shuka, pato halisi la taifa limekuwa kutoka 7% mwaka 2015 hadi 7.2% mwaka huu. Hayo yalibainishwa jana bungeni jijini hapa na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango wakati akiwasilisha taarifa ya hali ya uchumi ya mwaka 2015 na mpango wa maendeleo ya taifa ya mwaka 2016 2017. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele limeandika maumivu, bajeti ya JPM yaliza wabunge kila kona. Habari nyingine inasema Zitto Kabwe aojiwa kwa saa 3, pia aliyemdhalilisha Magufuli atozwa faini ya milioni 7. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema Tulia afuta posho za wapinzani. Kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa mara nyingine imesusia uongozi wa naibu spika Tulia Ackson ambaye sasa ametangaza kuwafutia posho wa bunge hao tangu alipoanza kususia vikao vya bunge la bajeti. Dr. Tulia alitoa tangazo hilo jana bungeni baada ya waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango kusoma hotuba ya bajeti kuu ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2016 2017. Na pia tukiangalia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima, Habari inasema bajeti haijitoshelezi. Mratibu wa taifa wa muungano wa watetezi wa haki za binadamu Onesmo Olengurumwa amesema mfumo wa bajeti ni tatizo hususani katika ukusanyaji wa fedha kwa ajili ya maendeleo. Akizungumza na Tanzania Daima jana, Olengurumwa alisema bado bajeti yetu haijitoshelezi, tunaelekeza katika shughuli za serikali kuliko katika maendeleo ya taifa, hivyo bado zinahitajika jitihada katika kupata bajeti yenye vipaumbele vingi kwenye shughuli za maendeleo kama kuondoa umaskini pamoja na ujinga. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Tanzania Daima. Lakini Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele limeandika ni bajeti ngumu, vinywaji baridi, maji ya juisi, vinywaji vikali, sigara na usajili wa magari, ushuru juu, lakini pia misamaha ya kodi katika maduka ya vyombo vya ulinzi na usalama yafutwa, wabunge wafutiwe msamaha wa kodi ya mapato katika malipo ya kiinua mgongo. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Ukawa wampinga naibu spika kwa mabango. Wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni jana kwa mara nyingine wametoka nje ya ukumbi wa bunge na kushindwa kusikiliza uwasilishaji wa bajeti kuu ya serikali kwa 2016 2017, wakipinga kikao hicho kuendeshwa na naibu spika Dr. Tulia Ackson. Katika hali isiyo ya kawaida, jana wabunge hao wa Ukawa walikuwa na mabango yenye ujumbe mbalimbali wa kumshtumu Dr. Tulia. Na tukiangalia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, habari inasema serikali kununua ndege tatu mpya 2016 2017. Serikali imekusudia kununua ndege tatu mpya na meli moja mpya katika mipango ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2016 2017. Mpango huo umeelezwa jana na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango wakati akiwasilisha bungeni taarifa ya hali ya uchumi 2015 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2016 2017. Na ni baadhi ya habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mtanzania. Lakini Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake ambao limeandika bajeti ya JPM pasua kichwa, wabunge wafinywa, wanaokopwa EFD kufutiwa leseni, mafisadi watengewa shilingi bilioni 2.5, walevi waandamwa, usajili wa magari juu, upotevu wa mapato kudhibitiwa. Habari hii unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari inasema wabunge wanaosusa vikao kunyimwa posho. Raia Tanzania katika ukurasa wake wa mbele limeandika bajeti ya hapa kazi tu bilioni 2.5, mahakama ya mafisadi, wazee watoto wa mitaani nao waula, wabunge kulipa kodi kiinua mgongo. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Mwanza, Kagera yaongoza umaskini wa kipato, imo pia mikoa ya Kigoma, Geita na Singida. Habari nyingine inasema Zitto Kabwe alivyoitikisa Mbagala. Sura halisi ya bajeti ya mwaka 2016 2017. Hii habari ipo katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Raia Tanzania. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika bajeti ya utashi imekataa kupandisha kodi ya bidhaa za petroli, asilimia 76 ya fedha za mikopo kutekeleza miradi ya maendeleo. Habari nyingine inasema mabomu ya wakumbusha wapinzani katiba mpya. Na tukiangalia kwa undani habari katika ukurasa wa 3 inasema mabomu ya wakumbusha Ukawa katiba mpya. Hatua ya serikali ya kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa ikiwemo ya kusambaratisha mikutano ya vyama hivyo kwa kutumia mabomu kumakumbusha umoja wa katiba na nchi Ukawa katiba iliyopendekezwa na Jaji Mkuu mstaafu Joseph Warioba. Aidha, Ukawa umesema lengo lao kuzunguka nchi nzima ni kuhakikisha wanahimiza wananchi waishinikize serikali kurudi kwenye katiba pendekezwa yenye maoni yao iliyoandikwa na tume ya Jaji Warioba, lengo likiwa ni kukuza misingi ya demokrasia nchini. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jambo Leo, habari inayosema Zitto ahojiwa chini ya ulinzi mkali. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe jana alihojiwa kwa muda wa saa 3 na jeshi la polisi katika kituo cha polisi kati kanda maalum Dar es Salaam, huku hali ya ulinzi ikiimarishwa katika eneo hilo kwa kuwekewa magari ya maji ya kuwashwa na magari ya askari Na magari mawili ya askari wakiwa na mabomu ya machozi. Kiongozi huyo aliwasili kituoni hapo saa 3 asubuhi huku akipokelewa na wanachama wa chama hicho waliomsindikiza kuingia kituoni hapo kwa ajili ya kuhojiwa. Na ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Jambo Leo. Lakini tukiingia katika magazeti ya michezo, Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele imeandika Waarabu waichezesha Yanga saa 6 usiku, sura 10 mpya Simba, Majavi akubali yaishe. Habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti imeandika mnada Man United kuna mastaa 12 wanaotakiwa kufagiliwa. Na gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele limeandika milioni 400 kuijenga Yanga mpya, Simba ya Elisha Tangopori Yanga. Na pia kuna habari nyingine inasema kesi Mahazi waanza kufunga. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa limeandika kumenoga, Mourinho aanza na sign ya Bale. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Jamie Vardy ashawishiwa kuitosa Arsenal. Na tukimalizia na gazeti la Udaku la Amani, kama unavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo Juni 9, 2016 hapa millardayo.com na Ayo TV. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.